لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Mtume wa Mwenyezi Mungu kwenyu
Nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Torati
nisadikishayo kabla yangu katika Torati.
na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad.
Twende mpatie kipaza sauti.
Anayo
Yaani ukisikia Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu katika Qur'an, na sisi tunaamini. Je, ukisema Yesu ni Mungu ni makosa, kwa maana Mungu, sisi Mungu wetu ni huyu ambaye alisema zaa ukazaa. Nisomee 19:19 Qur'an.
19:19, kitabu ni Al-Karim kinasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam, twende.
Malaika akasema,
Malaika akasema,
hakika ya mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
hiyo habari inakuja kwa Mariamu, yani Mary analetewa habari malaika, yani ya kumzaa Yesu, na yeye atamwambia alikuwa na aliumba nini? Tutamuuliza swali hiyo. Twende.
Inasema, akasema, ninawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanamume yeyote
Naam, akasema nini? Nitapataje mtoto hali mwanaume hajaniguza? Huyo ni Mariamu mamake Yesu.
kwa njia ya halali,
Kwa njia ya halali,
wala mimi si mwanamke mwenye kuzini.
wala mimi si mwanamke wa kuzini.
21 inasema, malaika akasema, ni kama hivyo usemavyo,
Naam, malaika akasema ni kama hivyo usemavyo,
lakini Mola wako amesema,
Mwenyezi Mungu amesema
haya ni sahali kwangu, na ili tumfanye muujiza kwa mwanadamu,
ili tumfanye muujiza kwa mwanadamu. Twende.
ili tumfanye muujiza kwa wanadamu, na rehema itokayo kwetu, ndiyo tumefanya hivi, na hili ni jambo lililokwisha kuhukumiwa.
Naam, twende. Kweli, ende 31.
Naam, 31 naona.
Naam,
Inasema
naam, mtoto akazaliwa 29 20, ama umeenda wapi
tuko kwenyewe, tuko kwenyewe.
eh? 19, 23, 24 hapo.
Inasema si 23,
Naam, ama enda 3:59
3:59 itakuwa bora zaidi.
ama 40, anzia 45.
3:45.
Tujue Yesu huyu amesema Yesu ni Mungu na Qur'ani inafundisha Yesu ni nani?
Aya 3:45 Qur'ani mafunzo yake.
Naam,
Inasema 3:45,
naam, enda 59, 59 direct.
3:59 direct. Inasema mwalimu wangu,
Naam,
bila shaka hali ya Isa
bila shaka, yaani hali ya Yesu kwa Mwenyezi Mungu ni kama hali ya Adamu.
kwa Mwenyezi Mungu ni kama hali ya Adamu.
Mpatie kipaza sauti.
Nayo
Unajua hali ya Adamu? Hali ya Adamu ilikuwaje? Adamu alikujaje? Kwa sababu Adamu hana baba, hana mama, hakuzaliwa. Alifanywaje?
Aliumbwa na Mungu.
Aliumbwa na Mungu.
Ndio.
Na Qur'ani inatufundisha Yesu hali yake ni kama
Adamu.
Adamu. Sawa?
Yes.
Nasikia unasema Yesu ni Yesu Mungu anaweza kuwa mtoto, anaweza zaliwa. Jiulize kama maswali kama hiyo, mundu wa yengo. Wetebe maswali kama yago. Wetebe Nyasaye anakuba kuno mwana. Anakuba ku mwana. Nyasaye anakuba umwana kweli? Eh?
Hapana.
Sasa tunaona hapo ni hata Biblia yake inasema hivyo. Nisomee Luka 26 1:26. Asikie habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Vile Qur'ani imesema malaika alikuja, hivyo hivyo Biblia inafundisha. Na sijui nikuulize swali, huyo Yesu Mungu ulitoa wapi hiyo andiko? Kwanza kabla hujasoma, ulitoa wapi? Yesu ni Mungu. Ha?
Siwezi kuelezea kwa sasa kwa sababu mimi si
19 Yohana. Ama Yohana 1:1.
Siwezi elezea.
Hebu usomee Yohana 1:1.
Sijasoma vitabu kwa wingi.
Wacha nikusomee Biblia yako. Yohana 1:1. Tusikie, labda alisikia hapo ndio akaamini Yesu ni Mungu. Kwa sababu ni
Hata mwalimu ni malezi, mimi naona sio masomo, ni malezi.
Oh, wacha tumfundishe. Nisomee Luka 1.
1:1 kitabu cha Yohana ushanambia.
Wacha hiyo. Tumfundishe. Tukimuuliza maswali hiyo atachanganyikiwa sana. Wacha tumfundishe.
Tulikuwa katika 1:26 kitabu cha Luka.
Naam, tumfundishe.
Ilikuwa inasema
Hiyo ni kitabu cha Biblia, msongeshe karibu aone, asiseme ni Qur'ani. Hiyo ni Biblia.
wamekaribia, ni kidogo naona.
Ibangeli, hiyo ni bangeli ya mtumikira mu kanisa. Ukuji kutumikira Qur'ani. Musigiti.
Sisi tunaita indagano.
Ibangeli.
Samia anaita indagano.
Abarokori baranga ibangeli, Biblia yani. Ibangeli. Ukisikia mwibali aziza pastor aziza kuiwaza ibangeli. Yani Biblia. Anaenda kufundisha watu na Biblia.
Biblia ndio.
Iza kuiwaza. Kuiwaza ni bangeli.
Naam, inasema 1:26 kitabu ni cha Luka.
Naam. Naam. Taramka haraka nitapata kama.
Na mwalimu inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu
Naam. Mwezi wa 6 Malaika Gabrieli alitumwa na Mwenyezi Mungu
kwenda mpaka mji wa Galilaya,
kwenda katika mji wa Galilaya,
mji jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu
jina lake Nazareti. Haya, twende
wa mbari ya Daudi, wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
kwa mbali ya Daudi, kwa mbali ya Daudi, na jina la bikira huyo ni Mariamu. Imeisha
Betu. Alo, inasema tuendelee.
Naam,
Na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
naam, naam.
Inasema akaingia nyumbani kwake akasema,
Akaingia kwa nyumba yake akasema,
asalamu aliyepewa neema,
salamu aliyopewa neema,
Bwana yu pamoja nawe.
Bwana yu pamoja nawe.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Naam, naam. Twende.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu,
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu,
kwa maana umepata neema kwa Mungu.
kwa maana utapata neema kwa Mwenyezi Mungu. Twende,
Kwa maana umepata neema kwa Mungu.
twende mwalimu.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
Utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume,
na jina lake utamuita Yesu.
na jina lake utamuita Yesu. Kwamba Yesu amezaliwa kama vile wanawake wengine wanazaa, bali ilikuwa kwa ahadi ya Mwenyezi Mungu, yaani agano kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu akisema kitu zaa, ukazaa pasina kuingilia na kinazaliwa. Hiyo ndio uumbaji wa Mwenyezi Mungu, kwa maana Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si mwana wala si Mungu, kwa maana Mungu ni mmoja tu. Na Yesu anafundisha hivyo. Yesu anatuambiaje? Nisomee Mathayo, kitabu cha Mathayo 12:29.
12:29. Mathayo mtakatifu tena.
Naam.
Inasema katika Mathayo mtakatifu 12
Yesu anatuambia hivi. Naam.
12:29 inasema ama
Naam. Naam.
awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu?
Hapana. Yohana.
12:29 Yohana
Marko, kitabu cha Marko.
12:29 Marko, ambaye inasema mwalimu tena 28 inasema, na mmoja wapo wa waandishi akafika
Anzia 28. Naam. Mmoja wa waandishi wa Yesu akafika wakati wa Yesu,
akawasikia wakisemezana naye,
akasikia wakisemezana na Yesu
akatambua ya kuwa wamemjibu vema,
kwamba Yesu amejibu vyema wanafunzi Wake akamuuliza Yesu swali,
Akamuuliza, katika amri zote
katika amri zote ipi iliyo ya kwanza?
ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndio hii, sikia ee Israeli,
Yesu akamwambia, ya kwanza ndio hii, sikizeni wana wa Israeli, sikizeni wana wa Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Angekuwa Mungu angesema mimi ni Mungu wenu ni mmoja, sangesema hivyo, lakini akasema Bwana Mungu wetu, including yeye ni mmoja tu. Na kweli nisomee Yohana 17:3.
17:3 inasema, na uzima wa milele ndio huu.
Naam, hebu mpatie kipaza sauti ndugu yangu, nikumbushe jina ndugu yangu.
Anayo, anayo, anayo.
Oscar Kadenge.
Kadenge. Kadenge na mpira, yule mwenye kuwa striker wa Harambee Star, unamkumbuka miaka hizo 1992 hapo 91, alikuwa mkali sana. Oscar Kadenge mtoto wake na Fred sijui nani, Oscar Kadenge na huyu wote wako Amerika wawili, ndio wakazaa kizazi kubwa mpaka Fred Ambani akatokea hapo, nini nini, kinaenda hivyo kwa urefu. Mimi nakuuliza kitu kidogo, wewe unataka uzima wa milele? Yesu anasema ukitaka uzima wa milele ndio huu, anakupatia. Uko tayari kuchukua uzima wa milele? Haya, endelea kusoma. Uzima wa milele ndio huu. Yesu anasema,
Na uzima wa milele ndio huu,
na uzima wa milele ndio huu, Kadenge, wakujue wewe.
wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli,
Angekuwa Mungu angesema wanijue mimi, lakini Yesu anasema wakujue wewe, si yeye. Mungu yuko na Yesu ako. Yesu anasema wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo.
wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma
Na Kadenge anataka uzima wa milele na Yesu anampatia free on charge,
wa milele. Ndio, bila kutoza shilingi, bila kupanda mbegu.
bila kutoza chochote wala kufanya chochote. Mpatie kipaza sauti.
Anayo.
Uko tayari upate uzima wa milele?
Ndio.
Kukuwa Muislamu? Uzima wa milele ndio Uislamu. Sikiza kitabu yako inakutufundishaje? Uzima wa milele ni kumjua Mungu wa pekee. Kwa Kiarabu, ashhadu an la ilaha illa Allah, yaani hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu. Hiyo ndio shahada, hiyo ndio certificate ya kupata uzima wa milele. Uko tayari? Wakwilama uli Muislamu.
Siku ingine.
Kwa nini? Nini shida? Kikiligo mndo woto Kadenge ndonaze shida be haji chiyake wali diko lindi kwani umanye waduka mgamba
Ambanisomera.
walisubira hata kujikukoma kuba nisubira kubora inshallah nasaye nayanzi mulogoli wanasema nasaye nayanzi na akichukua roho yako saa hii, hata mimi akichukua saa hii, mimi niko na certificate, mimi ni Muislamu, naabudu kama Yesu, kama Musa, kama Muhammad. Manabii wote walisujudu na mimi nafanya hivyo. Nikikufa niko na ticket. Nikisema maneno haya, ashhadu an la ilaha illallah, nimeshafaulu, naingia uzima wa milele. Hiyo ndio Qur'ani inatufundisha. Nikikufa maneno ya mwisho nitaje hayo, basi nimefaulu. Kenye imebaki ni hiyo tu, na naenda direct. Unasemaje? Mimi nakaribisha Uislamu ndio dini ya haki. Unasemaje? Ingia mdini ndai ya Nyasaye ya Yesu. Wamana Yesu yaza yaingia musigiti. Wamana
Ah.
umanyumba kitabu cha Luka kebora yaduka idiko yaka ya Sabato zingira mu musigiti. Wamanajo
Bado.
msomee Luka.
Ya 4:16 inasema, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Naam, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, yaibulwa mu Bethlehemu, bali baromba msigiti, inyumba ya Nyasaye yuko kuabudu yamu.
na siku ya Sabato,
Sawa na Yesu yingira musigiti ama musinagogi.
na siku ya Sabato, na siku ya Sabato
Naam, na siku ya Sabato Kadenge.
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Naam, naam,
Akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
naam. Hebu mpatie keki.
Anayo
Umesikia? Unajua sinagogi maana yake? Hebu mfungulie muonyeshe, atusomee maana ya sinagogi.
sinagogi.
Maana yake.
Watafsiri wa Biblia waliongozwa na Roho wa Mungu wanatafsiri Biblia, maneno magumu ya Biblia kwa kusema kuwa sinagogi, kutaka kutuweka sawa.
Mpatie asome mwenyewe. Hiyo ni Biblia. Maneno magumu kuitafsiri sinagogi. Naam. Naam. Naam.
Wacha Kadenge asome.
Wacha Kadenge jisomee mwenyewe. Ndio nikaribishe Sheikh Ali. Inasema nini? Maneno magumu. Sinagogi. Maana ya sinagogi?
Sinagogi, msikiti,
Soma kwa sauti watu wote wasikie. Maana ya sinagogi ni nini?
msikiti wa Wayahudi.
Yesu alikuwa kabila gani? Myahudi, si ndio?
Ehe,
Ukweli?
ndio,
Kadenge. Yesu yali Myahudi, si ndio?
ndio,
Sasa Myahudi nanola balomba ili sinagogi, yani msikiti. Kuingira musinagogi, yani tafsiri ya Kiswahili ni msikiti. Umusigiti. Mulusha waranga umusigiti. Hingira mumusigiti alaba idinuke. Wingira mumusigiti uzi kuabudu mumusigiti ulaba idinuke.
ndio naona saa hii.
Ndio naona sahi. Na Yesu anasema ukifuata maneno yake na yeye atakukiri mbele. Ukimkiri hapa duniani na ukafanya vitendo yenye amefanya, na yeye atakukiri huko na kutetea huko kwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa Yesu alikuwa anaingia anafanya ibada kwa msikiti, wewe huendi msikitini. Ukienda utakuwa umefuata Yesu. Na Yesu anasema tumfuate ndio tutaokolewa na kupata paradise. Unasemaje? Hata Yesu yibika ikanzu, si ndio?
Ndio,
Wala ku Yesu nifare isuti.
hapana.
Amavazi gege ikanzu. Umamuranga iganza. Si iganza, iganza ni ile warumbadi kama ende kwiduka yuku. Warangi iganza. Si iganza, hii ni kanzu. Sawa? Yesu yalibika ikanzu. Hale mworusomo rubaso lwa Luka. Rubaso lwa 11:3. 3:11. Msome 3:11 asikie, akaribia katika msikiti, twende kuabudu pamoja na Kadenge.
3:11 ni kitabu cha Marko. Kitabu cha Marko 3:11.
Ni Luka mwenye kanzu mbili ni Luka.
Marko. Kitabu cha Marko 3:11.
Luka
Ni Luka.
umekawia sana maana ndio maana yake
Oh, nimekawia sana. Haya basi.
3:11 Luka.
Luka 3:11.
Sisi tunaendelea tu. Naam.
Kinasema 3:11.
Naam. Twende.
3:11
Inasemaje?
3:11 Luka.
Naam.
Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Naam. Mwenye kanzu mbili, mimi nakupatia kesho, nakuletea kesho, tunaingia katika msikitini. Lakini unaanza kuingia leo, kesho mimi kanzu nakuletea. Unasemaje? Uko tayari?
Tayari niko na kanzu.
Eh?
Niko na kanzu mimi.
Mimi nitakuletea kesho, sina nayo hapa, iko kwa nyumba.
Mimi niko na yangu pia.
Uko na yako?
Ndio.
Kweli kanzu? Inakaje?
Ni ganza.
Hiyo si ganza. Hapo ni kanzu, si ganza. Ganza ni ile ya Wakorino, ile yenye wanavanga, hiyo wanatengenezanga kwa ile material kama vitambaa hiyo ya kushona madress za wanawake ndio wanatengenezea. Na hii ni material different na ile. Hii ni cotton, imetengeneza vizuri, iko na vifunguo hivi, iko na mfuko hii hapa mbele na ingine hapa mbele. Lakini hizi ganza ziwe different na hizi. Na hizi ganza ziduka hapa ka ni kanza iduka yekodi. Zenyu zio ziduka paka ziera.
Iganza ni ganza. No, iganza ni
Endo angalie kwa kamusi, hakuna kitu kama iganza.
Mulogoli.
Mulogori. Ronde mulogori, uulize Google, uulize kwa tafsiri ya kanzu, maana ya kwa Kimaragoli watakuelezea ni kanzu, haina different. Ni kama ugali. Ugali haina kwa kizungu wala nini, haina jina ingine. Eh? Sima. Hiyo ni jina ya Kishenge, lakini Kiswahili sanifu Ugali ni ugali. Kwa Kiswahili sanifu ni ugali. Hebu angalie. Ukiandika simu utafeli. Ndio naona na Waswahili wanaanguka, wanaongeza lugha ya mama. Ukiandika sima kwa insha unaanguka. Ni ugali. Ibadiliki. Kama Qur'ani ni Qur'ani, kitabu kitabu. Kwa Kiarabu kwa Kiswahili haina different. Tunakaribisha kwa Uislamu, unasemaje?
Nimekaribia.
Uko tayari?
Unamaanisha
Uko tayari kuingia katika Uislamu?
wakati mwingine.
Haya, hebu mpatie huyu. Wapi? Kwanza kuna kijana hapa anataka aongee na wewe.
Kwa vile ulijieleza kwamba wewe ni Mkristo, kidogo tunajifunza Biblia, tunajifunza Qurani kwamba dini ya haki ni gani. Vile vile tunajifunza Yesu alikuwa na dini gani. Ndugu wangu, unaamini kwamba Yesu ni Mungu, sio? Ulisema hivyo? Je, ulisema Yesu ni Mungu? Yesu ni mwokozi wako, sio? Mwalimu wangu, nifungulie kitabu cha Yohana 5:30. Tujue kwamba Yesu ni mwokozi ama Yesu yeye mwenyewe si mwokozi.
Ni kweli.
Naam.
Wacha tupate kitabu 5:30, kitabu cha Yohana
Yohana 5:30.
5:30, kitabu ni cha Yohana.
Naam. Naam.
Kinasema mwalimu, Yohana 5:30.
Inasema nini?
Inasema mimi kufanya neno,
Naam. 5:30 ya.
inasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe,
Siwezi kufanya neno mwenyewe.
kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo.
Kama
Angalia hiyo maiki yako. Kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo.
nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo. Kwa hivyo Yesu anasikiza, kuna mtu mwenye anasikiza na yeye pia anahukumu hivyo.
Ndiyo, na hukumu yangu ni ya haki,
Naam. Na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu
kwa sababu siyatafuti
Yangu.
Siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka.
Naam. Naam.
Mimi nikijishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu si kweli.
Mpe mic.
Naam.
Umesikia kwamba Yesu mwenyewe anasema mimi siwezi fanya jambo lolote kwa kupenda kwangu, bali hukumu ya Mungu.
Ndio.
Umekubali kwamba Yesu hana uwezo, kwamba hukumu hatoi yeye, bali anasikiza hukumu ya Mungu. Umekubali? Pea mic.
Andiko liendelee.
Endelea.
Inasema, mimi nikijishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu si kweli.
Naam. Naam.
Yuko mwingine anayenishuhudia.
Naam.
Na inasema mwalimu, nami najua ya kuwa ushuhuda wake unaonishuhudia ni kweli.
Naam.
Ushuhuda wake anaonishuhudia ni kweli.
Aha.
Nanyi mlituma watu kwa Yohana, naye akaishuhudia kweli.
Endelea. Naam.
Lakini mimi siupokei ushuhuda kwa wanadamu.
Simpokei ushuhuda kwa wanadamu. Sasa yule pasta mwenye alikwambia kwamba Yesu ni mwokozi wako alikudanganya. Yesu kwa Biblia Yohana 5:30 anakuambia kwamba yeye hana uwezo bali anasikiza hukumu wa Mungu. Mwalimu wangu, naomba unisomee Wakorintho wa kwanza 15:15.
15:15 yasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Naam. Aha. Naam.
Wacha niisome kabisa ndajue. Wakorintho wa kwanza 15:15.
Kwa maana
Karibia hapa tafadhali. Inasema, naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu,
naam, nasi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu,
kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo,
kwa maana tulimshuhudia ya kwamba Mungu akakufufua Kristo
ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi.
ambaye hakumfufua. Ikiwa wafu hawafufuliwi, kidogo mwalimu, ikiwa wafu hawafufuliwi, hapa kidogo tuelewane, eh? Hawafufuliwi, that is the present continuous tense. Walifufuliwa wakati uliopita, watafufuliwa ni wakati ujao. Tukisema watu hawafufuliwi, endelea na maandiko.
Inasema ikiwa watu hawafufuliwi,
Ikiwa wafu hawafufuliwi,
maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuliwa.
maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure,
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu.
mngalimo katika dhambi yenu. Na hapo hao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Naam, wamepotea. Kama unaamini kwamba Yesu kafufuliwa, Biblia inatufunza kwamba umepotea. Kama unaamini kwamba Yesu ni Mwokozi, Biblia inakufunza kwamba umepotea. Ndugu yangu, umesikiza?
Nakusikia.
Umesikia vizuri?
Mwokozi ni nani basi?
Mwokozi ni nani?
Ndio.
Mwalimu wangu, peana mic. Tusikize Mwokozi ni nani?
Naam.
Tumejua kwamba Biblia imetufunza Yesu si Mwokozi. Vile vile imetufunza kwamba Yesu hajafufuka.
Naam.
Twende Marko 12:29.
12 kitabu ni cha Marko 29.
Naam. Anza 18.
12:18.
18, 18, ya. Marko 18.
Marko 18:29.
Naam.
Sasa sawa, usijali. Mimi navuka hapo mara moja.
12:29.
12:29.
Naam, Mark 12:29 eh.
12:29.
Anza na 28.
Na hapo inasema, na mmojawapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa wamemjibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Naam, sikiza vizuri. Naam. Naam. Aha. Naam. Ni ipi iliyo kwanza katika amri zote?
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja,
Yesu kamjibu, ya kwanza ndiyo hii. Naam. Sikia wana wa Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote
na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Mwokozi, na anatueleza kwamba Mwokozi ni nani? Mwokozi ni Mungu, muumba wa mbingu na ardhi, muumba wa Yesu, muumba wa mimi, muumba wa wanadamu wote, muumba wa hii dunia na hii ardhi. Umeona? Umeona kwanza umeona umepotoka eh? Kwamba uliamini kwamba Yesu ni Mwokozi. Biblia ikatufunza kwamba Yesu si Mwokozi. Vile vile unaamini kwamba Yesu kafufuka. Na pia tumeona kwamba Yesu hajafufuka. Ukatuuliza kwamba kama Yesu si Mwokozi, Mwokozi ni nani? Tukakuonyesha kwamba Yesu anatufunza Mwokozi ni nani? Ni Mungu wa Wanaisraeli, ni Mungu wa Wanaisraeli na ni Mungu wa mbingu na ardhi, na ni Mungu wa Mungu wako na Mungu wangu. Sasa uko ready kuwa Muislamu?
Nimeshazungumza.
Swali yako ni ipi? Unaamini nini? Ni nini unaamini kwamba Yesu ni nani?
Sijasoma vitabu sana.
Haujasoma vitabu sana, lakini tumekueleza kwamba Yesu hana uwezo yoyote. Umesikia? Tumeona kwamba hana uwezo. Hana uwezo wa kukuokoza wewe. Tumekuonyesha kwamba Yesu akatuambia sisi wana wa Israeli na wana wa Adamu wote kwamba Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Sasa uko tayari kusikiza maneno ya pastors uendelee kwenda kanisa, ama uko tayari kusikiza maandiko ya Biblia ukuwe Muislamu?
Nasema nitakuja kujifunza zaidi, lakini sio kwa sasa hivi.
Swali yako ni ipi?
Sijauliza swali,
Mbona usikuwe Muislamu? Maana yake tumekuonyesha wazi kwamba Yesu si Mwokozi, Yesu si Mungu. Unakataa maandiko ya Biblia?
sijakataa maandiko.
Unampenda Yesu?